Tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya kwanza hadi ya 10. Hata Sabato ilipokwisha, ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakapomuona. Haya nimekwisha waambia. Wakaondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakakoniona. Neno la Bwana.
Msiogope, nendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, huko ndiko watakakoniona. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu, mkesha huu ni Sema tangu mwanzo ni wa pekee kabisa, kwa sababu ni mama wa mikesha yote. Ni mkesha unaobeba uzito kuliko mkesha mwingine wowote, na hivyo kwa sababu tunaadhimisha fumbo kuu la wokovu wetu, fumbo la ufufuko wa Kristo. Na kwa uzito wa mkesha huu tumepata pia fursa ya kupitia kwa utulivu na kwa urefu maandiko matakatifu. Misa hii ya leo inasindikizwa na kuangazwa na masomo 9, masomo 7 kutoka Agano la Kale na mawili kutoka Agano Jipya. Hayo masomo 7 kutoka Agano la Kale yana umaana wake, yanatusaidia tuone kujitokeza kwa Kristo katika historia ya wokovu. Yanatusaidia tuone utendaji wa Mungu katika kushughulikia wokovu wa wanadamu. Na kilele cha utendaji huo ni tukio la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kabla ya kuteswa kwake, Yesu aliwaandaa wafuasi wake. Walau mara tatu aliwadokezea kwamba inampasa kukataliwa na watu, kuteswa mateso makali, kuuawa kifo cha aibu, lakini atafufuka. Pamoja na kuwaambia mara tatu, lakini hilo fundisho halikuzama vizuri katika akili na mioyo yao. Na wala msiwashangae kwamba hawakulipokea kwa urahisi, kwa sababu swala la ufufuko sio tukio la kila leo, ni tukio la pekee kabisa. Na kwa sababu hiyo mitume walihangaika kulielewa, mitume walihangaika kulipokea, mitume walihangaika kuliamini. Leo katika somo la Injili tumekutana na kina mama wawili. Akina mama, kama mlifuata vizuri simulizi la mateso ya Kristo, walimfuata Yesu mpaka wakaona anakufa msalabani, wakaona anazikwa, na leo tunasikia wanaenda kaburini. Unadhani ni nini kilikuwa kinawapeleka kaburini? Ni mahangaiko, sio kuamini kwamba Yesu atafufuka. Ni mahangaiko yanayosukumwa na dhana kwamba Yesu aliyeteswa, Yesu aliyekufa amekabili mwisho wake. Lakini wanapoenda hivyo wanapata ufunuo. Kwanza wanaona kaburi liko wazi, na hawakutegemea liwe wazi kwa sababu lilikuwa limefunikwa kwa jiwe kubwa, jiwe zito asiloweza kulisukuma mtu mmoja. Lakini pia wakamwona malaika ambaye amewapasha habari. Malaika alitambua mahangaiko yao, akawaambia wasimtafute Kristo katika wafu, kwani amefufuka.
Na pia akawaambia waende wakawapashe habari mitume, wakawapashe habari mitume kwamba Yesu amefufuka. Lakini pia wawapashe habari kwamba Yesu mfufuka anawaagiza wamfuate Galilaya. Ndugu zangu, mtakumbuka kwamba Galilaya ndiko Yesu alikoanzia kazi yake. Alianza kutangaza habari njema kule Galilaya, na kutoka Galilaya, kama tunavyoelezwa na mwinjili Luka, akasafiri kuelekea Yerusalemu ambako ndiko alikoteswa. Huko Yesu alikoanzia kazi yake ndiko wafuasi wanatumwa waende. Lakini inafaa tuzingatie kwamba hilo tukio la kuagizwa waende Galilaya linarudiwa mara mbili. Katika somo la Injili tulilosikia leo, Yesu mfufuka anawatokea hawa kina mama walioenda kumtafuta kaburini. Wanamtambua, wanamwabudu. Kuinama na kusujudia miguu ya mtu ni kumwabudu. Kwa hiyo hawa kina mama walimtambua Kristu mfufuka, wakamwabudu kama Bwana na Mwokozi wao. Na Kristu mfufuka mwenyewe anawapa pia ujumbe, waende wakawaambie wafuasi wamfuate Galilaya, huko watakutana naye. Sasa ndugu zangu, huo ujumbe wa kwenda Galilaya waliopewa mitume ni ujumbe tunaopewa sisi, wewe na mimi tulioisikiliza hii Injili ya leo. Maisha yetu yana Galilaya zake. Galilaya yetu ni mazingira ambapo Mungu anajidhihirisha, Mungu anatenda kazi, Mungu anatekeleza ukombozi wetu. Katika shughuli zetu, maisha yetu, mahusiano yetu, mipango yetu, Mungu anatenda kazi, anatekeleza kazi ya ukombozi wetu na anakutana nasi. Sasa ni muhimu tujifunze kumruhusu kupata nafasi katika maisha yetu. Tutamruhusu apate nafasi katika maisha yetu kwa kuishi kiadilifu, kwa kuishi maagano ya ubatizo, kwa kuishi maisha ya neema, kwa kuishi utume wetu. Leo tunapoadhimisha mkesha huu wa Pasaka, wote tuliokwisha kubatizwa tunaitwa tuishi upya wetu wa ubatizo. Tutambue kwamba tumekuwa viumbe wapya kwa nguvu ya Kristu na pamoja na Kristu aliyefufuka, aliyeshinda mauti, aliye hai. Leo tunamshukuru Mungu kwa ufufuko wa Kristu na tunafanya tena upya maagano yetu ya ubatizo. Tumuombe Mungu atujalie neema na nguvu ya kuishi vema maagano hayo ya ubatizo. Leo tutaadhimisha pia ubatizo wa ndugu zetu sita ambao wanampokea Kristo kwa mara ya kwanza. Hawa watapokea pia sakramenti ya Ekaristi na sakramenti ya kipaimara. Kwa njia ya ubatizo wanaunganisha na Kristo, wanakufa pamoja na Kristo, wanafufuka pamoja na Kristo. Kwa njia ya kipaimara Wanampokea Roho Mtakatifu ambaye anataka kupata makao ndani ya mioyo yao, ndani ya roho zao, ndani ya nafsi zao. Lakini pia watampokea Kristo katika Ekaristi Takatifu, sakramenti ya mwili na damu ya Kristo, sakramenti ambayo inatuwezesha kudumisha kwa nyakati zote uwepo wa Kristo ndani yetu, uwepo wa Kristo katika maisha yetu. Hizo sakramenti tatu zina nafasi ya pekee katika maisha ya Mkristo, katika uhai wa kanisa. Ndizo zinazowaingiza watu katika kanisa. Kwa hiyo hawa ndugu zetu watakaobatizwa, watakaopokea kipaimara, watakaopokea Ekaristi mara ya kwanza, wanasimikwa katika imani, wanasimikwa katika kanisa, wanakamilishwa katika neema ya ubatizo. Enyi ndugu zangu mtakaopokea ubatizo, kipaimara na Ekaristi, tambueni heshima yenu kama viumbe wapya wa Mungu. Tambueni heshima yenu kama wafuasi wa Kristo. Tambueni utume wenu kama mashahidi wa Kristo mfufuka. Unganikeni na Wakristo wenzenu katika kumfuata, katika kumshuhudia, katika kumtukuza Kristo aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka. Panieni kama Kristo kuwa nuru na mwanga wa mataifa. Mwangaze maisha ya wote mnaokutana nao. Mwasaidie watu wengine wamtambue Kristo, wampokee Kristo, wamwamini na pia wamuungame kwa watu wengine. Leo hii tuliombee kanisa ambalo linapewa utume wa kutangaza habari njema ya Kristo mfufuka, kusudi lifanye utume huo kwa uaminifu na bila kutetereka. Amani ya Kristo iwe nanyi.
Wale watakaopata sakramenti.
Hai watu wapya ambao kisima cha ubatizo kinakuzalia, hivyo yale yatakayotendwa kwa njia ya huduma yetu nyenyekevu yatimizwe kwa njia ya nguvu zako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, unatenda kwa nguvu isiyoonekana mambo ya ajabu kwa njia ya sakramenti. Umeyafanya maji kwa namna mbalimbali yawe ishara ya neema ya ubatizo. E Mungu, Roho wako alitua juu ya maji hapo mwanzo wa dunia, ili toka hapo maji yapate nguvu ya kuwatakasa watu.
Ee Mungu, uliweka ishara ya kuzaliwa upya katika tufani kuu, ili katika fumbo la gharika hiyo iwe ndiyo mwisho wa maovu na mwanzo wa fadhili. Ee Mungu, ulipowavusha pakavu wana wa Ibrahimu katika bahari ya Shamu, ulitaka hilo taifa lililokombolewa katika utumwa wa Farao liwe mfano wa taifa la wale waliobatizwa. E Mungu, mwanao aliyebatizwa na Yohane katika maji ya mto Yordani alipakwa Roho Mtakatifu, naye alikuwa ametundikwa msalabani. Alitaka maji pamoja na damu yatoke ubavuni mwake. Na baada ya kufufuka kwake aliwaamuru wanafunzi wake, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ulitazame kanisa lako, upende kukifungua kisima cha ubatizo. Maji haya na yatwae neema ya mwanao pekee, yaani neema ya Roho Mtakatifu, ili mwanadamu aliyeumbwa kwa mfano wako atakaswe unajisi wote wa zamani kwa sakramenti ya ubatizo, astahili kufufuliwa katika hali ya mtoto mpya kwa maji na Roho Mtakatifu. E Bwana, tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ishuke ndani ya kisima hiki. Maji yote ya kisima hiki yawe njia ya mwanao, kusudi wote watakaozaliwa katika mauti pamoja na Kristo kwa ubatizo wafufuke pamoja naye katika uzima, anayeishi na kutawala katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele. Ndugu zangu mtakaopata ubatizo, nawauliza, je, mwamkataa shetani na mambo yake yote? Narudia tena, je, mwamkataa shetani na mambo yake yote na fahari zake zote? Dalion, Brian, Martin, Nathan, Thomas, Margaret, Bernardo, je, wasadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia? Je, Wasadiki kwa Yesu Kristo, mwana wa pekee Bwana wetu, aliyezaliwa na Bikira Maria, akateswa, akafa, akazikwa, akafufuka katika wafu, ameketi kuume kwa Baba.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.